Na mtazamaji wa Aviation Tanzania, tumetoka kuwa na mahojiano. Tulianza na CEO, tukafata na pilot ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya aviation kwenye avionics kwenye upande wa hili shirika la Airplanes African Limited, lakini pia tuko na aircraft engineer anaitwa Paulo Benedict Ihuia. I hope nime spell vizuri neno lako.
Vizuri kabisa.
Okay, Paulo, mambo?
Salama kabisa, sio wewe?
Niko salama. Kuna utofauti gani kwanza kati ya kufanya kazi kwenye kiwanda kinachoanza kutengeneza ndege from the scratch na kufanya kazi kwenye kiwanda ambacho kinaweza kikawa kina fix tu ndege kawaida?
Na naweza kusema kwanza najivunia kuwepo katika hichi kiwanda, kwani si kitu kidogo kama tunavyoweza kuzania. Ni kiwanda cha kwanza hapa Tanzania. Of course tumepata fursa, tunashukuru. Tunawashukuru wawekezaji, ndugu zetu kutoka Jamhuri ya Czech. Uwepo wao hapa umetuweza kutuinua kwa namna moja au nyingine. Sio sisi tu waajiriwa au mafundi, pia mpaka nafikiri issue ya nchi yetu, mapato, nafikiri ni kitu ambacho kimeleta maendeleo makubwa sana nchini. Kwa hiyo ninayo furaha isiyoelezeka kuwepo katika hichi kiwanda.
Umewahi kufanya kazi kwenye kampuni nyingine, taasisi nyingine tofauti ambayo ni airline?
Hapana, mimi nimefanya kazi katika General Aviation Industry. Ningetamani nisizungumzie sana, lakini ni hapa hapa Tanzania. Ni watu wanaofanya maintenance, assembly, repairs, vitu kama hivyo, lakini sio kampuni ya uzalishaji.
Sasa kuna tofauti gani kati, maana nafahamu hii ndio kampuni ya kwanza ya uundaji wa ndege kuanzia mwanzoni. Kuna tofauti gani kati ya kufanya huku na kule ambako ulikuwa unafanya katika baadhi ya majukumu tu?
Naweza kusema mimi nimefikisha hatua fulani ya kukamilisha ndoto zangu. Nafikiri kwa mtu ambaye nafurahia hii taaluma, hii fani niliyoisomea, nimesomea ufundi ndege by the way. Ni kitu ambacho naweza kusema najivunia sana. Tofauti kubwa ambayo ipo ni kwamba huku tunapata kuexperience na kukijua kitu kiundani zaidi. Ukija kwenye kampuni ambayo nilifanyia awali, tulikuwa tunapata kufanya vitu, siwezi kusema juu juu, lakini kuna vitu nilikuwa siwezi kuvifahamu kiundani zaidi. Theoretically niko na uelewa wa hivyo vitu, lakini sijui uhalisia umeanzia wapi. Lakini hapa Airplanes Africa Limited, kwa mfano nafikiri tulipita kwenye bawa tukaona kule ambapo tunaanza zoezi la uzalishaji. Tunaletewa material ambayo ni aluminium sheet ambayo ikiwa plain. So pale Morogoro kiwandani tunafanya zoezi la kukunja, tunafanya zoezi la kualign kutumia hizi agrafes, clecos, na mwisho tunakuja kufanya riveting. So kwa namna yoyote sisi mafundi katika hii industry tunachokifanya, tunafuata miongozo. Tunafanya kazi zote kutumia kitu tunakiita maintenance manual.
Okay. Tuambie kwa ufupi tu kidogo kuhusu processes zote kuanzia mwanzoni ambapo mmeanza kutengeneza mpaka hatua iliyofikia hapa tunaweza kuona ndege imekamilika. Process kwa ufupi sana.
Naweza kusema kila hatua huzalisha hatua nyingine. Mpaka hii ndege yetu nzuri tunayoiona mbele yetu hapa kufikia hatua hii ni vitu vingi tulivyopitia. Zoezi la hizi ndege kuzikamilisha kuanzia mwanzo mpaka kufikia hatua hii, tukiwa tuko katika pace nzuri, mwezi mzuri, tunaweza tukakamilisha mwezi mmoja au takriban masaa 1700 mpaka kukamilisha ndege kuwa iko complete kama hivi. So yes, kuna parts nyingi ambazo tunaanza kuziderive mdogo mdogo. Kama niliongea awali, tunatumia maintenance manuals. So zinakuja parts, tunaziunga, tunafuata michoro. Mtu wa quality lazima apitie, azipitishe, aziidhinishe. Lakini all in all tunaendelea vizuri. Parts zinakuja ziko approved, zimeidhinishwa, lakini sisi tunachokifanya zile manuals zinakuwa zina steps. Kwa hiyo katika kila step unaoipitia, okay, advantage ni kwamba katika hii kitu nafikiri sikuiongelea awali, tunapata kufanya vitu kwa kutumia mikono yetu mara nyingi kuliko vitu vingine. Sasa hatua nitakayoifanya kabla ya kuendelea na hatua nyingine, lazima mtoto wa quality afike, akague, aipitishe, aweke signature pale, maanake tunafanya vitu, nafanya technical records. Ndio, kwa lazima.
Parts zinanunuliwa kwa sehemu nyingine afu zinakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuendeleza mchakato mzima wa kuikamilisha ndege.
Naweza nikarahisisha hivi. Kwa uelewa wangu huu nilionao, nafikiri hata nchi tofauti wanazotengeneza ndege tofauti.
Hata tuseme Boeing au Airbus au ATR zote.
Sikutaka kuzungumza. Okay, tuseme Boeing. Boeing kama Boeing wenyewe wanatumia pale nchi wanao manufacture, wanaotengeneza hizo vitu wanachukua components parts kutoka nchi jirani. Kwa mfano engine Rolls Royce anaweza akachukua Marekani. Kwa mfano ataamua labda matairi achukulie China. So ile nchi ambayo inakuja kutengeneza ile final product ndio tunakuja kusema manufactured kwenye hiyo nchi husika. Vivyo hivyo na sisi tunapata parts zinakuwa derived, zinakuwa imported kwenye nchi yetu, tunakuwa tunaziunga kufuata hizo maintenance manuals mpaka tunapofikia hatua ya mwisho kuwa complete part.
Okay, sawa. Tuambie kidogo kuhusu certification ya TCAA iliyotolewa mwezi uliopita, na mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi huu, right? Ile imemaanisha nini hasa kwa Airplanes African Limited?
Kwanza naweza nikasema namshukuru sana mkurugenzi Mr. Msangi, mkurugenzi wa TCAA. Sasa hii certification ilivyokuja, ambao wameipitisha, wametoa approval watu wa mamlaka za anga, wametupa nguvu kwa namna gani sisi tunaweza tukaendelea na zoezi la uzalishaji. Hapo awali tulianza na hii kitu, haikuwa rahisi. Siku zote naamini katika kitu cha kwanza, kitu ambacho kinakuwa ni kipya, lazima kuwe kuna changamoto. Of course, kurugenzi, TCAA, TAA, na watu wengine ambao wametusaidia sana mpaka tumeweza kufikisha kupata hiyo certification.
Umezungumzia changamoto ni zipi hasa mmekutana nazo katika uundaji wa ndege?
Siwezi kusema changamoto in such tumekutana nazo, lakini kitu kikubwa kinachotusumbuaga sana ni usafirishaji. Sometimes tunategemea parts zitafika katika muda fulani, lakini unajua usafirishaji wetu wa maji inaweza ikachukua muda mrefu zaidi.
Parts haziwezi kusafirishwa kwa ndege.
Zinawezekana, lakini sio zote tunaweza tukasafirisha kwa ndege. Mara nyingi tunasafirisha kwa ndege parts ambazo zina uhitaji wa haraka zaidi.
Unaweza ukatuonyesha kidogo kuhusu hili bawa, lakini unaweza ukatuambia kwa ufupi kuihusu.
Sawa. Hii bawa kama tunavyoiona hapa, of course imekosa kitu tunakiita wingtip pembeni ambayo inakuja kuwa aligned hapa kwenye hizi tundu. Imekosa na tenki pale. Imekosa flap, imekosa na aileron hapa. Sasa nitatamani nikuulize na wewe swali hili. Ukiangalia hapa kwenye hili bawa, sisi tunapokea bati kama hii. Hii ni bati ambayo inakuja Tanzania.
Bati tu pekee.
Nakuja taratibu. Hii ni bati ambayo inakuja Tanzania. Kuna hii part tunayoiona ndani ambayo imekuwa riveted na yenyewe inakuja part kama hii. Sisi tunachokifanya ile michoro ndio inatupa miongozo. So hii part kama unaiona hapa, of course ni tofauti. Imeunganishwa hapa, imeunganishwa hapa, imeunganishwa hapa mpaka kufikia mbele kule. So sisi tunavyoziunganisha hizo tunakuja tunazialign. Naweza nikachukua mfano kitu kimoja kama hii ni Cleco clamp, naweza nikajaribu kuialign hapa. Zoezi dhumuni kuu la kualign hii ni kwamba tufanye hii ifit vizuri, tuna align hii bati isiweze kupitisha hewa, alafu ndo tunakuja tunaweka rivet. Kwa mtazamo wako wewe unaweza ukasema hiyo ni manufactured au ni assembly? Naomba labda unisaidie wewe.
Hapo naona ni uzalishaji kwa sababu hizi parts lazima, at the end of the day lazima parts zizalishwe na wengine. Sio kwamba mtaweza kuzalisha zote, so lazima zizalishwe na kampuni zingine kutoka nchi nyingine, and then nyinyi mnafanya kuzalisha ndege kama ndege, sio parts.
Nashukuru sana. Vivyo hivyo na ndege yetu mpaka unavyoona inafikia hatua hii, hizi parts tunaziunganisha moja moja mpaka kuja kupata final product ya hii kitu.
So hapa umesema itumia zaidi ya mwezi mmoja.
Wastani tunasema hii ndege ili ikamilike iwe kama unavyoiona hapa, mwezi mmoja unatutosha sisi kuikamilisha hii ndege.
Ya kwanza ilitumia pia muda huo, ilichukua muda mrefu kidogo.
Tulikuwepo tuna, nadhani nikasema ilichukua muda mrefu kidogo, mwezi na kutokana na kwamba tulikuwepo tulikuwa tunaruka stage kwa sababu tulianza zoezi la uzalishaji, lakini tukabahatika kupata fursa kwenda nchini kwao kiwandani Czech Republic kwa ajili ya kuongeza knowledge zaidi. So ile kipindi ambao tumetoka tumerudi tunafanya practice, kwa kuna likizo na nini, ikachukua zoezi ni ikawa imechukua muda mrefu kidogo.
Mtazamaji wa Aviation Tanzania, kama unaweza kutazama, ndo Tumehitimisha mahojiano yetu leo katika maonyesho ya pili ya Time Expo mwaka 2024 yaliyofanyika hapa katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Naitwa Zena Kasim, nikusihi kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube channel kama Aviation Tanzania. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya Aviation Tanzania ili kuweza kupata habari mbalimbali zinazohusu sekta ya usafiri wa anga ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.